Yesu. Mtu na aseme amen. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wengine kazi yao ni kwenda kutoa kafara. Wanatoa kafara ili kwamba watoto wako wasisome. Wanatoa kafara usifanikiwe. Wanatoa kafara ndoa zisiwepo. Wanatoa kafara kukuangamiza. Siku ya leo mkono wa Bwana umenyoshwa, umenyoshwa kwa jina la Yesu. Kila kafara iliyotolewa kinyume na maisha yako kwa jina la Yesu, leo isambaratishwe, leo iharibiwe, leo iharibiwe, ipigwe kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Haitaongea tena juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Naweza kuona watu ambao leo hauwezi kuendelea, haukai kwa amani, ni kwa sababu kuna damu ilimwagwa, yaani kuna kafara ilitolewa kufunga maisha yako, kufunga jamii, kufunga masomo. Siku ya leo kwa jina la Yesu natangaza kila kafara ambayo ilitolewa imekuwa ikiongea juu ya maisha yako, inaongea juu ya biashara yako, inaongea juu ya kazi ya mikono yako, kwa jina la Yesu Kristo. Siku ya leo hiyo kafara tunainyamazisha kwa jina la Yesu, tunainyamazisha kwa jina la Yesu. Kila sadaka iliyotolewa katika madhabahu ya shetani ili kwamba inyanyase maisha yako, ilete mateso na magonjwa, siku ya leo kwa jina la Yesu tunainyamazisha, tunainyamazisha, tunainyamazisha. Haitaongea tena juu ya kazi ya mikono yako, haitaongea tena juu ya hatima yako, haitaongea tena juu ya uzao wako, haitaongea tena juu ya biashara, haitaongea tena juu ya kazi yako, haitaongea tena juu ya elimu yako, haitaongea, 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 haitaongea kwa jina la Yesu. Inyamaze hivyo kwa jina la Yesu, inyamaze kwa jina la Yesu, isisikike tena in the name of Jesus. Mtu aseme amen. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mtu aseme amen. Haleluya. Akamwambia, nenda umwambie Farao aachie watu wangu waende. Nimekuja kuambia magonjwa yaachie mwili wako kwa jina la Yesu, yaachie nyumba yako kwa jina la Yesu, yaachie kazi yako kwa jina la Yesu. Nimekuja kutangazia hiyo mikosi na mikasa kwenye maisha yako. Ni wakati Bwana anasema lazima iachie, lazima iachie kwa jina la Yesu. Nimekuja kuongea na shida kwenye maisha yako kwamba Bwana wa majeshi anasema lazima ziachie, lazima ziachie, ziachie maisha.